Hello, hi, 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 hi. Natumia kwamba Jumapili yako iko sawa kabisa and God is doing you good. We thank God for a beautiful Sunday evening. We thank God for his blessings. Hoping ya kwamba umeenda church, umekuwa na wakati mzuri. Our God is good. And I just want to say something kwa sababu leo asubuhi nimezungumza sana kuhusiana na roho ya wivu, na tukasema ya kwamba wivu ni roho mbaya. Wivu ni roho mbaya. Wakati ambapo umejiwekelea roho ya wivu, unakuwa na roho ambayo ni chafu, hupendi watu, unajiuliza maswali, kwa nini amebarikiwa, kwa nini yeye ni nani? Nataka tu nikupatie some few points, mambo ambayo wivu unaweza ukafanya. Remember ya kwamba text yetu ni kutoka kwa 1 Samuel chapter 18 verse 5 to 9. Hallelujah. Story ya Sauli na Daudi. Unajua Daudi alisherekewa sana na watu na Daudi alipendwa, alipendwa. Unajua mtu ambaye anapendwa tu, unapendwa bila, yani unapendwa bure tu, unapendwa bure. Na Sauli alipoona hivyo, kinyongo kikamjaa, makasiriko, huyu ni nani, apendwe kwa sababu ya nini? Ya, akaanza kuona threat. Unajua wivu unakufanya uone mtu akiwa threat. Because unamwonea wivu kwa sababu gani? Kwa sababu kuna kiwango ambacho amefika, ungetamani sana kufika, lakini umeshindwa na kufika. You know? Na hata kama mko katika hicho kiwango na yeye, lakini kuna vile yeye amepokelewa na watu vizuri kukuliko. Sasa unaanza kujazwa na makasiriko, unaanza kujazwa na wivu. Na hivyo ndivyo ambavyo Sauli alifanya. Akaona ya kwamba huyu kijana mdogo tu atakuja kuwa mfalme. You know? And tunajua story vile ambavyo alijaribu kurusha mishale, anajaribu kumua, lakini inakataa. Anajaribu kumua, inakataa. Mungu hatakubali wivu ya mtu iweze kuprevail katika maisha yako, akulete chini. Unanipata vizuri? Mungu hatakubali kwa sababu unaonea mtu wivu kwa sababu gani? Unaonea mtu wivu kwa sababu gani? Na nataka nikupatie some few points. Wivu, unajua, unakufungia milango yako ya baraka. Huwezi ukabarikiwa kama wewe ni mtu wa wivu. Nataka ujue hivyo. Some facts about jealousy, about wivu. Yani milango yako itakuwa tu imefungwa. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu hata Mungu akifungua nafasi mahali, mtu anajua kwamba hata nikienda kumwambia kuna nafasi mahali na vile anakuwa na wivu, wacha tu akae tu. Hiyo nafasi inaenda hivyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu hata kuassociate na watu kwako inakuwa ngumu because ya wivu. So number one, nataka ujue hivi ya kwamba wivu unakufungia milango na baraka zako na madirisha yako. Pastor Makanda alituambia mambo ya madirisha. Madirisha yako yote yanafungwa, hayawezi akatiririsha baraka kwa sababu ya wivu. So be very careful wakati ambapo unabebana na roho ya wivu. And no wonder utaona watu wengi ambao wako na wivu, baraka zao zimefungwa. Wako tu, wamekaukiwa, hawana kitu because ya wivu. Ya number 2, wivu utakufanya ukose kibali. Wivu utakufanya ukose kibali, yani favor. Now look at David. David, nimesema ni 1 Samuel chapter 18. David alipendwa bure tu. Bure tu. In fact ndio ameanza tu shughuli tu, ndio ameanza tu kuinuka pole pole. Na watu wamempenda. Watu wamemsherehekea. Hakuna kitu amelipa, hakuna chochote ambacho ametoa, hakuna hongo. Hii tu ni ile upendo tu ambayo imeletwa na Mwenyezi Mungu. You know. Lakini Sauli upande ule mwingine, kwa sababu ya kinyongo na kwa sababu ya wivu, Mungu akawa anaendelea kupatia nani? Daudi kibali. Sikiliza, Mungu hawezi akarelease kibali chake juu ya maisha yako kama wewe ni mtu ambaye una wivu. Haiwezekani. Haiwezekani. So you can imagine ukiwa katika ulimwengu huu na huna kibali. Unajua kibali ndicho huwa kinafungua njia. Kibali kinakufanya upate divine connections. So you cannot have divine connections kama unabebana na wivu. You must drop it. You just have to drop it. Ya, ndio uweze kupata kibali. Unanielewa? So ujue ya kwamba wivu utakukosesha kibali na utakaa ukiwa mtu ambaye amekaukiwa kabisa.
Be very careful. That is point number 2. Sina points nyingi. Hizi tu nimesema tu nikuje tu nishare pamoja na wewe katika neno hili. Ndio tusikae watu ambao tumekaukiwa. Unanipata vizuri? Yeah, another point ni kwa sababu utaishi maisha ya kushindwa. Wivu unakufanya uishi maisha ya kushindwa. Kushindwa kwa sababu gani? Kwa sababu umebebana na wivu, hautaki kuuliza opinion za watu wengine. Anaulizwa kwani yeye ni nani? Kwani ende atashinda kama anaulizwa? Aende, anataka ulizwe kama nani? Yaani hutaki usaidizi wa watu wengine. Unajifanya unajua na unajua kwamba haujui. Mtu ambaye unajua kabisa anaweza akakusaidia, hutaki, yani hutaki kujitoa kwake, hutaki kujituma kwake aende kusaidia kwa sababu una wivu. Wewe unauliza ananisaidia kwa sababu gani? Kwani yeye ndiye anaweza nisaidia pekee? Huwa anajisikia sana. Nye. Unaona? Sasa such an attitude itakufanya ushindwe na utaishi maisha ya kushindwa just because of wivu. Na kama vile ambavyo nilisema leo, you can imagine kuna watu ambao hawalali kwa sababu ya wivu. Akijaribu kuuliza na kuelewa kwa nini ifanyike hivi, kwa nini huyu afanyikiwe hivi, kwa nini ako na gari na mimi sina, kwa nini ako na mtoto na mimi sina, kwa nini ako na kazi nzuri, kwa nini, kwa nini? Yani wivu inakufanya uulize kwa nini, kwa nini, kwa nini yeye ndiye, you see Saul, kwa nini Daudi ndiye apendwe kuniliko na mimi nimekuwa hapa, I have been the king. Kwa nini aka mtu kamekuja tu juzi ndio kapendwe? Kwa nini, kwa nini, kwa nini? Ndio kitu kimejaa watu ambao wamebebana na wivu. Sasa utauliza kwa nini, kwa nini? Haujabeba maisha ya mtu, hujabeba destiny ya mtu. Hayo ndio mambo ambayo wivu inafanya tuingie ndani yake. So chungana sana na roho ya wivu. Chungana sana na roho ya wivu. Kaa mbali kabisa na roho ya wivu. Usiwahi i-entertain. Kwa sababu unajua inaingia kivipi? Inaingia tu because tume-entertain. Ya, unaona wengine wakinuliwa, huwa anajifanya sana. Unaona hiyo attitude. So wivu inaendelea tu kuingia pole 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 pole. Chungana nayo isikuingie, kwa sababu ikisha kuingia na kuambia utaishi maisha kukaukiwa. Utashangaa hii duniani umekosea nani? Nani amekuroga? Kumbe umejiroga we mwenyewe. Naomba katika jina la Yesu Kristo aliye hai, Mwenyezi Mungu atusaidie wanaligi, tusipatikane kwa mambo ya wivu. Usipatikane tumekosa usingizi, umekosa kula kwa sababu ya mtu mwingine, ukifikiria strategy ya kumleta chini kwa sababu una wivu. Eti kwa sababu ndoa yake inanawiri, kwa sababu biashara yake inanawiri, kwa sababu maisha yake yako sawa, unapanga vile ambavyo utamharibia jina ndio umlete chini. Wala hautatoboa. Ngo, utangangana, utangangana, hautatoboa. Baraka za Mungu zikija, zimekuja. Kwa hivyo wewe penda watu. Ya, acha kuongea maneno mabaya ya watu, acha na kubebana na kinyongo na wivu. Si itakumaliza. Wivu utakuua na utakufa ukiwa mchanga sana. Mungu atusaidie sana. Amen.